Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Umoja wa Mataifa waonya kuwa itakuwa vigumu sana kwa watu kuishi Gaza ifikapo mwaka 2020 kutokana na umaskini kukithiri. Wanajeshi wa Ethiopia waanza kuondoka maeneo yaliyokuwa yakizozaniwa katika mpaka na Eritrea baada ya kutiwa saini mkataba wa amani baina ya nchi hizo mbili mwezi Julai. Utaona namna Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilivyojaaliwa utajiri mkubwa wa rasilimali, lakini pia migogoro yake. Tunaanzia kijiji cha Mbilikimo cha Boyanga.
Na michezoni, draw ya amua nani kukutana na nani. 16 bora wa klabu bingwa Ulaya wapangiwa watakavyopambana na huku washindi wa makundi wakicheza ugenini mechi zote za ufunguzi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ukanda wa Gaza ni eneo lililojaa watu wengi kiasi kwamba Umoja wa Mataifa umeonya kuwa itakuwa vigumu sana kwa watu kuishi hapo ifikapo mwaka 2020. Uchumi wake umeathirika sana kutokana na kuzingirwa na Israel na Misri. Vizuizi vimeimarishwa zaidi tangu Hamas ichukue udhibiti kamili wa Gaza miaka 10 iliyopita. Israel, Marekani na mataifa mengine makubwa yanazingatia rasmi kuwa Hamas ni kundi la kigaidi. BBC inaangalia jinsi familia moja inavyoishi Gaza. Suluma Kasim anauelezea zaidi.
بالضبط زي مرض السرطان، عامل على القطاع كله من الحصار نفسه اللي هو يعني متشعب في جميع
Vizuizi hivi ni kama saratani katika ukanda wote wa Gaza, huenea na kumwathiri kila mtu, na bila shaka haitibiki hadi pale vizuizi vitakapoondolewa.
Benki Kuu ya Dunia inasema nusu ya wakazi wa Gaza wanaishi katika hali ya umaskini, huku Umoja wa Mataifa unahisi kuwa huduma za msingi ziko katika hatari ya kutoweka. Mahir anauza kahawa ili kusaidia familia yake. Pesa anazozipata hata hazitimii $4 kwa siku. Yeye peke yake ndiyo mwenye ajira katika familia yake. Familia hii ya watu 21 wote wamekuwa wakiishi katika nyumba hii moja tangu mwaka 2014, wakati nyumba yao ya zamani iliposhambuliwa na mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel.
عفش مثلا.
Hatuna nguo, hatuna fanicha, hata chakula hakitoshi wala maji. Wakati mwingine ni shida kupata.
Kila wiki Wapalestina wamekuwa wakiandamana kupinga vizuizi hivi vya Waisrael. Mmoja ya vulana wa Mahir amejeruhiwa kwa kupiga risasi ya mpira.
كل الشباب يعني بتطلع بتشارك وبتروح وبتيجي وهذا، وأنا طلعت يعني زي.
Vijana wote huwa wanakwenda kushiriki, nami nilienda kama wengine. Inshallah tutaondoa vizuizi hivyo.
Angalau leo kuna mkate, vipande vya karatasi ndio kitu pekee wanachoweza kuwasha moto. Ni wachache sana wanaoamini kuwa kuzingirwa huku kutamalizwa wakati Hamas iko madarakani na kanuni yao inakana kuweko kwa nchi ya Israel. Hamas pia imewekwa vikwazo na mamlaka ya Palestina katika jimbo la Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan. Lakini Mahir hakubali kabisa madai ya Israel kwamba Gaza iko katika hali hii kwa sababu tu ya Hamas.
لا هم.
Hapana, serikali zetu za ndani za Palestina haziwezi kulaumiwa. Vizuizi hivi vinatukaba kweli kweli.
Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanasiasa mashuhuri nchini India wa chama cha upinzani cha Congress amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa nafasi yake katika maandamano ya ghasia za upinzani dhidi ya Sikh zilizosababisha mauaji miaka 34 iliyopita. Sajjan Kumar amepatikana na hatia ya mauaji ya wajumbe watano wa familia moja.
Washirika wawili wa kibiashara wa mshauri wa zamani wa masuala ya kiusalama wa Rais Trump, Michael Flynn, wameshutumiwa kwa kuwa wakala haramu wanaoifanyia kazi Uturuki. Waendesha mashtaka wanasema wanaume hao walikuwa wakijaribu kuishinikiza Marekani imsafirishe kwa nguvu mpinzani wa serikali ya Uturuki anayesakwa Fethullah Gulen hadi Uturuki. Waziri Mkuu wa hapo Uingereza Theresa May ameliambia bunge kuwa hatopata kura katika mapendekezo yake ya Brexit mpaka wiki ya 3 ya Januari, kumpa muda wa kufahamu zaidi masuala ya sheria kutoka Umoja wa Ulaya. Amesema kura ya pili ya maoni juu ya Brexit itasababisha madhara makubwa kwa demokrasia ya Uingereza. Kiongozi mkuu wa upinzani Jeremy Corbyn amemtaja Bi May kama mtu aliyesababisha mzozo wa kikatiba. Wanajeshi wa Ethiopia wameanza kuondoka katika maeneo yanayogombewa kwenye mpaka na Eritrea baada ya kutiwa saini mkataba wa amani baina ya nchi hizo mbili mwezi Julai. Wizara ya Ulinzi ya Ethiopia inasema hatua hiyo ni sehemu mojawapo ya mkataba uliotiwa saini ambao ulikomesha miongo kadhaa ya vita kali mpakani vilivyosababisha mauaji ya maelfu ya watu. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza alikwenda mji wa Zalambessa ulioko mpakani na kuzungumza na familia ambazo hivi sasa zinajenga upya nyumba zao katika maeneo yaliyokuwa yakizozaniwa hapo zamani.
Kijiji kilichoharibiwa na kuhamwa kwa muda mrefu, lakini sasa kimeanza kupata uhai. Kwa miongo miwili barabara hii inayoelekea mpaka wa Eritrea ilikuwa imefungwa. Vita vilisababisha wengi kukimbia makazi yao, na pindi mzozo ulivyoendelea ndivyo wengine walishindwa kurudi. Eneo hili lilikuwa uwanja wa vita vikali kati ya Eritrea na Ethiopia walipopigania mipaka, na kwa miaka 20 majengo kama haya yalisalia kama kumbukumbu ya athari za vita hivyo. Na hivi sasa baada ya kupatikana kwa amani, wakazi katika eneo hili wameanza kujenga upya maisha yao. Nyumba yake Kifle Kebede iliharibiwa mwanzoni mwa vita.
መጨረሻ መሬት ነው የክራይ
Sasa ananuia kuijenga upya. Pia ana mipango ya kuigeuza kuwa duka ili yafaidi shughuli nyingi za wafanyabiashara wa Eritrea wanaoingia nchini Ethiopia.
ለሁሉም ሰላም ያለን ከዚህ በፊት ስራ አልነበረም።
Kabla ya kusainiwa mkataba wa amani hakukuwa na uwezekano wowote wa biashara au soko.
ጨርሰህ ቁጭ ማድረጉ ኪሳራ እንጂ
Kujenga upya nyumba hii kungeniletea hasara tupu, lakini sasa bila shaka tunapata faida, ima kwa kuendeshea biashara yetu wenyewe au kukodisha kwa mtu mwingine.
ገቢ የለውም። አሁን ግን ቤቱ ቆሞ ብቻ ሊቀር ሳይሆን ገቢ ማምጣት አለ፣ በክራይም ሆነ በግል ስራም ሆነ።
Kwa hiyo tunafanya ukarabati, kila kitu kiwe tayari.
ስለዚህ ይሄንን ጨርሰን ለስራ ዝግጁ እንድናረጋቸው።
Na mambo ni kama hayo upande wa pili wa barabara. Ukarabati wa hoteli iliyokuwa kubwa zaidi katika mji huu. Wamiliki wake wanasema ikimalizika itakuwa kubwa zaidi ikiwa na mkahawa wa burudani orofa ya chini, pengine kama ishara ya siku za furaha zijazo.
Watu wa Eritrea na Ethiopia walikuwa na huzuni kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Lakini sasa sote tuna furaha. Watu wanapata riziki, watu wanabadilishana bidhaa nyingi ikiwemo changarawe na saruji na vifaa vya ujenzi. Kukiwa na amani, siku zote pia inaambatana na maendeleo ya kiuchumi.
Kumekuwa na mzozo mbaya sana wa mpaka kati ya Ethiopia na Eritrea vilivyosababisha vita kati ya mwaka wa 98 na 2000. Makumi ya maelfu ya watu walifariki. Nchi zote mbili zilisaini mkataba wa amani miaka miwili baadaye, japo hakuna aliyeheshimu na hivyo kuendeleza uhasama. Lakini tangu mwezi Julai mwaka huu, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameongoza juhudi za mageuzi ndani na nje ya nchi ambayo yamerudisha uhusiano wa kibiashara na kisiasa kati ya Eritrea na Ethiopia. Wadadisi wanasema huu ni mwamko mpya katika upembe wa Afrika, na huku vikosi vikianza kuondoka sehemu hii, wakazi wa maeneo yaliyozozaniwa kwa muda mrefu wameanza kupata afueni na hali ya utulivu kurejea. Emmanuel Igunza, BBC, Zalambessa, kaskazini mwa Ethiopia.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa umeanza kuchangisha msaada wa dola milioni 350 kwa ajili wa Palestina inayosema wanahitaji msaada wa dharura wa kibinadamu. Mapema mwaka huu Marekani ilikata msaada wa mamilioni ya dola za msaada wa kimaendeleo kwa shirika la wakimbizi la Palestina UNRWA. Ethiopia imethibitisha kwamba majeshi yake yameanza kuondoka kwenye maeneo ya mpaka wake na Eritrea miezi 5 baada ya kusainiwa kwa mkataba wa amani wa kumaliza uhasama. Nchi hizo mbili zilipigana vita vya mpakani kati ya mwaka 1998 na 2000 vilivyosababisha mauaji ya maelfu ya wanajeshi.
Uganda ni moja nchi yenye kesi nyingi za unyanyasaji wa kingono. Kwa mujibu wa polisi, 90% ya waathirika ni watoto. Lakini ukosefu wa rasilimali za kutosha inamaanisha kuwa kesi nyingi haziwezi kushughulikiwa. Katika mwezi mmoja uliopita, serikali kwa usaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masuala ya idadi ya watu duniani imekuwa na vikao vya korti maalum kumaliza mrundikano wa maelfu ya kesi. Vikao hivyo huendelea hadi Jumamosi, lakini wengine wanahoji kama haki inatendeka kwa watuhumiwa. Waziri Hamsin anasimulia taarifa hii.
Rachel alikuwa na umri wa miaka 9 alipobakwa na mwanamume wa miaka 40. Aliwaarifu jamaa zake lakini hakupata usaidizi wowote. Akamwambia mwalimu wake ambaye anamsimamia sasa hivi baada ya jamaa zake kumtelekeza.
Ever since she started getting some abdominal pains.
Tangu wakati huo amekuwa akipata maumivu ya tumbo. Kila anaposikia hayo maumivu anakumbuka kipindi hicho alichobakwa. Tutaendelea kumpa ushauri nasaha hadi pale atakapotoa mawazo hayo kichwani mwake.
Miaka 4 baadaye, na huyu hapa Rachel anapata haki yake.
Namhukumu kifungo cha miaka 16 gerezani, tukihesabu kuanzia siku ya kwanza alivyoingia rumande.
Mwanamume aliyembaka amekiri na amehukumiwa kufungwa jela. Katika mwezi mmoja uliopita kumekuwa na kesi 600 za dhuluma za kingono na jinsia ambazo zimesikilizwa katika hivi vikao maalum katika korti 13 kama hii kote nchini. Majaji wananiambia kesi nyingi zinahusisha watoto wadogo. Shirika la UNFPA linafadhili mpango huu kwa kiasi cha dola 260,000. Pia wanalipa fedha za kuwapa mafunzo wachunguzi, maafisa magereza na maafisa wa mahakama kuhusu namna ya kushughulikia kesi za aina hii. Mpango ulikuwa kuharakisha kesi ambazo zimechukua muda mrefu mahakamani. Jaji Susan Okalanyi anaamini kucheleweshwa kwa kesi kumecheleweshwa upatikanaji wa haki.
I'm handling cases 4 years old.
Nimekuwa na kesi hii ambayo imekaa kwa miaka 4.
If the child was 6 years at the time of the offense, she's now 10.
Kama mtoto alikuwa na umri wa miaka 6 wakati wa uhalifu huo, sasa hivi ana umri wa miaka 10.
She may not recollect all the facts.
Hawezi kukumbuka kila kitu, na kama atasahau hayo matukio muhimu katika mfumo unaotegemea zaidi ushahidi, hapa mtuhumiwa anaachiliwa huru.
And if she forgets those crucial facts in a system that relies heavily on eyewitness accounts, that is an acquittal, more or less.
Lakini kuna maswali mengi kuhusu kama watuhumiwa wanapata haki sawa, hasa ikizingatiwa kuwa kesi zenyewe zinaharakishwa na hasa wakati ambapo hakuna ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha uhalifu. Na vipi kuhusu waathiriwa, hasa watoto? Nini kinafanyika kwao baada ya hapo? Serikali inapanga kuangalia upya vikao hivi vya mahakamani na pengine kuvipanua kutokana na kuwepo kwa maelfu ya kesi ambazo hazijashughulikiwa. Kwa wengi nchini Uganda, hii ni hatua ya kwanza hasa katika kuwalinda watoto, lakini wanakiri kuwa kuna mengi yanahitajika kufanyika kwa kesi kama hizi. Wazir Khamsin, BBC.
Jumapili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itafanya uchaguzi unaotumainiwa kuona nchi ikifanya kwa mara ya kwanza mabadiliko ya madaraka ya uongozi kwa amani. Baada ya miaka 17 ya kuwa Rais Joseph Kabila anaachia madaraka, lakini bado kuna wasiwasi iwapo uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Katika taarifa maalum tunaangalia ni namna gani nchi hii imejaaliwa na utajiri mkubwa wa rasilimali, lakini pia migogoro yake. Tunaanzia katika kijiji cha Mbilikimo cha Boyanga hadi kufikia kasri la rais wa zamani. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Umbali wa kilomita 1000 kutoka baharini na saa 4 kwa kusafiri kwa gari kutoka mji wa karibu, watu wanaishi maisha ya kiasili kweli kweli. Hiki ni kijiji cha Boyanga na hawa ni wawindaji mbilikimo wanaofanya tambiko lao la kufanikiwa. Wanatafuta wanyama pori na kutumia miti shamba njiani. Wanaziba mashimo ya wanyama na kutumia moshi kuwalazimisha kutoka. Karne moja iliyopita, mfalme wa Ubelgiji aliyemiliki Kongo kama koloni lake binafsi alikutana na kitu cha thamani ya fedha nyingi msituni, mpira. Utomvu mweupe kutoka kwenye miti ya mpira porini ungeweza kutengenezwa magurudumu. Mbilikimo walilazimishwa kuvuna mpira huu.
Walichopitia wahenga wetu hakizungumziki. Walilazimishwa kufanya kazi ngumu bila malipo ya kile walichofanya. Kama hukufanya kazi, wanakupiga vibaya, na wengi wao walikufa kwa kupigwa.
Wale walioshindwa kugema mpira wa kutosha walikatwa mikono. Hadi watu milioni 10 walikufa chini ya utawala wa Mfalme Leopold wa pili kabla ya kurejesha Kongo kwa Ubelgiji. Pamoja na uhuru mwaka 1960, ilikuja adhabu na wimbi kubwa la mchanganyiko wa weupe, Lakini mambo hayakuimarika kwa watu wa asili halisi ya Kongo. Sehemu hii kama jinamizi la kutisha ilikuwa makazi ya mtu aliyetawala Kongo kwa miaka zaidi ya 30, Rais Mobutu Sese Seko.
Ilikuwaje? Nzuri sana. Kasri ilikuwaje? Ah, maridadi sana nakwambia. Kulikuwa na utajiri mwingi, mwingi sana tukienda huko.
Huyu ni mmoja wa mabinti zake.
Katika lango la kuingilia mkono wa kushoto wa barabara kulikuwa na michoro ya Picasso.
Baada ya uhuru, Mobutu alisimamia mauaji ya waziri mkuu wa kwanza wa Kongo, Patrice Lumumba. Na kama rais alijibadili mwenyewe na kuwa dikteta wa hali ya juu wa Kiafrika.
The scale and pomp of this highly visible ceremony are designed to bolster his fast-diminishing authority.
Akawa tajiri mkubwa huku nchi yake ikiwa maskini. Lakini mwaka 1997 uvamizi na mapinduzi yalimwondoa madarakani Mobutu na alifia uhamishoni. Ndipo uporaji ulianza hapa, na wakati muda uliposimama katika Gbadolite. Wakati dikteta alipoanguka, nchi ikatumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Matatizo ya sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanahusiana na pande zote, unyonyaji wa kikoloni na utawala mbovu baada ya uhuru. Zawadi Machibya, BBC.
Na baada ya kidogo utasikia vuta nkuvute ya soka Afrika. Maandalizi ya kombe la taifa bingwa Afrika yaendelea kushindaniwa kati ya Ivory Coast na Cameroon. Je, nani msema kweli? Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hizi na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Draw za 16 bora wa klabu bingwa Ulaya imeshafanyika. Liverpool ambao wanabobea kwa sasa katika ligi kuu ya England wamepangiwa kukutana na vigogo wa Ujerumani Bayern Munich. Wakati huo huo, Manchester United ambao wamekuwa na wakati mgumu sana nyumbani wanakutana na viongozi wa ligi ya Ufaransa kwa sasa Paris Saint-Germain. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa klabu hizo kukutana. Klabu ya Ujerumani Schalke wanakaribisha Manchester City katika awamu ya kwanza ya mechi. Atletico Madrid wanapepetana na Juventus ya Italia na wengine ni Lyon ana kwa ana na Barcelona. Mechi za awamu ya kwanza imepangiwa Februari 12 na 13 huku marudio yakifanyika hadi tarehe 13 Machi. Naam, hakuna uamuzi rasmi uliotolewa kuhamisha kwa lazima maandalizi ya taifa bingwa Afrika mwaka 2021 kutoka Ivory Coast. Wiki iliyopita shirikisho la soka la Ivory Coast lilikata rufaa katika mahakama ya upatanishi ya michezo juu ya hatua ya kuinyima nchi hiyo haki ya kuandaa mashindano au shindano hilo na badala yake kupendekeza iandae mwaka 2023. Rais wa CAF Ahmad Ahmad alitangaza katika televisheni kwamba Ivory Coast imepokonywa fursa hiyo na badala yake kupewa Cameroon. Cameroon ilikuwa awali imepokonywa maandalizi ya kombe hilo mwaka ujao kutokana na hofu za kiusalama na maandalizi mabovu. Ni hayo basi katika michezo, nirudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Kazi ya upagazi kwenye mlima Kilimanjaro nchini Tanzania imetawaliwa na wanaume, lakini Ekenei Njau ni miongoni mwa wanawake wanaoleta tofauti baada ya kujitosa katika kazi hii tangu mwaka 2015. Mpagazi hupanda mlima akiwa na mzigo wa kilo 20 na kutembea kwa wastani wa siku 5 hadi 7 kwenda na kurudi kutokana na njia husika kwa ujira wa kati ya dola 4 hadi 8 kwa siku. Mwandishi wa BBC Egan Sala alikuwa mkoani Kilimanjaro na kututumia taarifa hii.
Tayari kwa sasa nimeshapanda mlima Kilimanjaro zaidi ya mara 50 na pia nimepanda mlima Meru mara 4 na pia tena natamani kupanda mlima Kenya na zaidi na pia zaidi natamani kupanda mlima Everest. Hello, this is Hado. Kwa majina naitwa Ekene Ezekiel Njau, mimi ni mgumu. Mara ya kwanza ilikuwa very tough, lakini nilifanikiwa, nilimaliza. Na nilivyoshuka nilisema kwamba sitorudi tena, lakini nilivyopewa mshahara na tipo nikaa narudi naendelea kufanya kazi. Watu walikuwa wanasema kazi hiyo haifai, kazi ni ya wanaume. So ilikuwa ni changamoto, lakini nilivyopanda ile mara ya kwanza nikarudi niko salama, japo nimechoka, siwezi kutembea vizuri. Ya pili, mama aliaccept. Unakuta mdada upo mwenyewe unalala na wanaume, kwa hiyo ile confidence ya kubadilisha au huru, kuwa huru unakosa. Japo mtu ukishaamua kufanya kazi ya kigumu ni umeshaamua kuwa mgumu kweli, lakini kwenye kubadilisha inakuwa ni changamoto. Nilianza kama mgumu miaka 5 na mpaka sasa ni mgumu, ila kwa kila kipato nilichokipata nimejisomesha na next year nitakuwa guide.
Naam, mgumu huyo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na taarifa hiyo hiyo. Hapo ulipo, labda kuna mwanamke yote ambaye anafanya kazi ambayo si aghlab kuwaona wengine wakifanya. Tunaanza naye Kingo Bed Zenobi anasema katika eneo ninaloishi baadhi ya wanawake ni mafundi wa kujenga, kazi ambazo huwa zinafanywa na wanaume. Doto Lupile yeye anasema kazi ya uvuvi wa samaki ziwani ni ngumu sana, ila hapa hufanywa na wanawake vizuri kabisa kwa kuvuta nyavu ziwani. Na Hamidu Kakozi Junior yeye anasema hapa madereva wa kike wa bodaboda bado ni changamoto, waliopo wenyewe bado abiria huwa na wasiwasi nao. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa umeanza kuchangisha msaada wa dola milioni 350 kwa ajili ya Palestina inayosema wanahitaji msaada wa dharura wa kibinadamu. Mapema mwaka huu, Marekani ilikata msaada wa mamilioni ya dola za msaada kimaendeleo kwa shirika la wakimbizi la Palestina UNRWA. Ethiopia imethibitisha kwamba majeshi yake yameanza kuondoka kwenye maeneo ya mpaka wake na Eritrea. Miezi mitano baada ya kusainiwa kwa mkataba wa amani wa kumaliza uhasama, nchi hizo mbili zilipigana vita vya mpakani kati ya mwaka 98 na 2000 vilivyosababisha mauaji ya maelfu ya wanajeshi. Na hatimaye watu husema uzee mwisho tutamalizia. Bibi huyo mwangalie, mwenye umri wa miaka 102, Irene O'Shea amekuwa mwanamke mwenye umri mkubwa kabisa kuelea au kupaa angani kama unavyoona. Mwanamke huyo kutoka Australia alianza kushiriki mchezo huo alipotimiza miaka 100 ili kukusanya pesa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wa neva. Hebu tizama, mara ya tatu alipofanya hivyo amewekwa kwenye kitabu cha kuvunja rekodi cha Guinness. Mambo hayo, miaka 102. Sie na hata hatujafika hata nusu yake basi tayari.
Lakini watu watembee vijijini kule nyumbani Afrika waone vinyanya vizee au vibabu bado alfajiri na mapema mashambani na majembe na nini.
Lakini kweli kweli, mashallah, hodari.
Wale watu na nguvu zao, ni sisi tu watu wa Bontown hatujiwezi.
Ulaya ndio hiyo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, masalama.
Mimi Zuhura Yunus, mlale unono.